Unapata kawi ya kama shilingi 1,800 ya matumizi, unakuta idadi kubwa, asilimia 70 ya pesa ambazo umetumia inakwenda kwenye taxi hizi. Huu ni mzigo, Mheshimiwa Rais, kwa mwananchi wa kawaida na hata yule mzalishaji ambaye anajaribu kuleta gharama ya mwananchi wa kawaida pia angalau ya wastani.
Gharama ya stima ama kawi vile umesema, ni gharama ambayo tunagharamia kama taifa, na kuna tariff ama ile bei. Hiyo bei inafikiwa na stakeholders wengi, inaamuliwa kila baada ya miaka 3. Kuna participation ya private sector, na vile nilitangaza juzi, tulifanya hiyo participation ya tariff 2019, itakuja tena this year mwezi wa tatu. Tutaikalia, tuiangalie, tuone ni tuko na tariff viwango tofauti tofauti. Tuko ile inaitwa lifeline ya wananchi wale wanatumia units 30 na kurudi chini. Tuko na tariff ya katikati, tuko na tariff ya wale ambao ni industrialists. Hiyo mambo yote tunayashughulikia ili tuhakikisha kwamba kuwe na stima ambayo tunaweza kuigharamia na tuwe na stima ambayo itasaidia mambo ya manufacturing. Ile kitu mimi nataka nikuhakikishie, kwa sababu Wakenya wengi wanashangaa mbona mimi niliondoa ile subsidy ilikuwa kwa mambo ya kawi.
Kawi.
Ile subsidy, my friend, na Wakenya wajue, kwa sababu nimesoma katika vyombo vya habari, oh, pengine itatupotezea nafasi za ajira, pengine itaongeza gharama ya vyakula, pengine itaongeza gharama ya manufacturing. Mimi nataka nieleze taifa ya kwamba ile uamuzi wa kuweka subsidy ilikuwa ni uamuzi wa kisiasa, ilikuwa ni uamuzi wa kujaribu kutafuta kura, haikuwa ni uamuzi ambayo ni ya kiuchumi. Na unajua kama nchi na mimi kama kiongozi wa nchi lazima niwaambie Wakenya ukweli. Ile subsidy tulikuwa nayo ya unga ilifeli kwa sababu ilikuwa inatugharimu bilioni 8 kila mwezi.
Ndio.
Subsidy ya fuel ilikuwa inatugharimu bilioni 16 kila mwezi. Subsidy ya stima ilikuwa inatugharimu karibu bilioni 3 kila mwezi. Ukiongeza hiyo subsidy yote ni karibu bilioni 25 kwa mwezi, ni karibu bilioni 300 plus kwa mwaka mmoja. Na hiyo pesa yote sio ati ni pesa tuko naye, ni pesa ya kwenda kukopa. Na ndio mimi nataka niwaeleze Wakenya, hiyo subsidy wakati iliwekwa, bei ya bidhaa haikurudi chini. Ongezeko ya matumizi ya stima kwa industries haikuongezeka. Hakuna watu walioajiriwa zaidi. Hiyo subsidy ili benefit not the consumer, ili benefit watu wengine hapa katikati. Na ndio mimi wakati nimeingia nikasema hakuna serikali ambayo inaendeshwa na watu wenye wako na akili ya kujua uchumi inapaswa kuendesha vipi unaweza kuendelea na hiyo subsidy. Anyway, hata kabla mimi sijafika, wenyewe walikuwa wameondoa ile subsidy ya unga kwa sababu it was not workable. So mimi nataka niwaeleze wananchi wa taifa letu la Kenya, tutahakikisha ya kwamba tunasema ukweli na tunafanya yale yako ile kiwango inaitwa sustainable. Tunaweza kufanya leo, tuhakikishe ya kwamba itawezekana kesho na mwaka ujao na mwaka unaofuata.
Mheshimiwa Rais, niruhusu nikurejeshe nyuma katika swala ambalo umezungumzia kuhusu kuagiza magunia.